Katika wahubiri wa miaka 20, katika watu wasomi kuniliko, wana cheo, wanafurahia, wananisupport, lakini bado nimefungwa. Siku moja nililia, nilitamani deliverance. Deliverance ni ya maana sana.
Amen.
Usipopita katika ufungulivu ni kumaanisha kwamba bado utaenda na mzigo.
Amen.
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 Hapa hakuna mtu amezunguka kama mimi. Kama unacheka wale wanaanguka, wale wanazunguka, ni kumaanisha mapepo, kwa sababu huku mwili.
Amen.
Mapepo ndio imekuikalia, imeweka kiburi. Mimi ninaokuhubiri nimezunguka kama helikopta, helikopta hadi kapeti kama hii, nimeanguka, nimevaa jeans, magoti yangu ikachipuka, ikaanguka, nikaumia, long ikakatika. Nimezunguka helikopta, ni kumaanisha kwamba ninafunguliwa minyororo, laana, madhabahu, uchao, uganga, yote iliyokuwa imenifunga.
Amen.
Mungu ananifungua, Mungu ananifungua.
Amen. Amen.
Nilipoamuka sikurudia tena maisha yangu ya ukawaida, sikurudia tena hali ya ukawaida.
Amen.
Nikasimama imara.
Amen.
Kama nikufa nikufwe. Kwa hiyo unapoona ninahubiri, ninasimama katika ukweli, sibembeleze mtu, kwa sababu ninajua gharama Mungu alitenda kwa maisha yangu.
Amen.
Kwa hiyo deliverance ni ya maana, kwa sababu kuna viwango vya watu ambaye hawaamini na kukubali huduma ya wengine. Halo?
Amen.
Kwa hiyo aweze kubarikiwa na kuinuliwa. Angalia, Yohana Mbatizaji alitambua huduma ya Yesu, na Yesu alitambua huduma ya Yohana Mbatizaji. Kila mtu ananyenyekea kwa mwingine.
Amen.
Na wote vile walivyokuwa na roho ya unyenyekevu, Mungu akazidi kuonekana kwa maisha yao.
Amen.
Kwa viwango vya utofauti na huduma yao.
Amen.
Huyu akabatiza watu kwa ajili ya dhambi, huyu akabatiza watu na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usipotambua huduma ya mwingine, wewe hutainuliwa.
Amen.
Ukiona mtu amesimama hapa, hata ameimba kisauti si mzuri, furahia.
Amen.
Asiposimama, wewe aweze kuamuka ukuje usimame.
Amen.
Furahia.
Amen.
Ukiona mtu amekuja ametoa 50, furahia.
Amen.
Amen. Furahia.
Amen.
Ukiona anayeomba ajue kuomba vizuri, hakuna shida. Hakuna shida. Furahia vile anaanza hivyo, amekuongoza hata kwa dakika 10. Furahia.
Amen.
Kubali huduma yake. Amen.
Amen.
Mimi ndiye ninakuhukumu. Mimi ndiye ninasema kwamba haufanye kitu aujue, kwa sababu nikikusifu utajiona.
Amen.
Si Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wanakuja mbio, wanakuja mbio, wasema umetutuma mapepo imetii. Aliwaambia nini? Msifurahie. Aliwasupport?
Hapana.
Msifurahie, kwa sababu mapepo inafanya nini? Inawatii. Kwa hiyo kuna gharama bado haujalipa ili ufikie viwango vya kuonekana. Usifikirie kile unachofanya kiko sawa, kuna viwango haujafika. Inatakiwa kiongozi akuongeleshe ili akuinue.
Amen.
Usipokubali aweze kuinuliwa.
Amen.
Tambua neema ya Mungu.
Amen.
Kwa chombo anachotumia.
Amen.
Ndipo na wewe utainuliwa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninatambua neema.
Kuanzia leo Ninatambua neema.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hautapata wakati unapuuza neema.
Amen.
Na kuna vitu utapokea wakati unatambua neema.
Amen.
Ninapozungumzia kuhusu neema, nadhani Monday niliongelesha kuhusu neema. Mtu ambaye ako neema, hako na neema, ako tofauti. Mtu ambaye ako na neema atafute watu, watu wanamtafuta.
Amen.
Unapokuwa na neema usipuuze neema.
Amen.
Kwa sababu wengi wana vipofu hawatambue neema. Injapo Farao angetambua neema Musa alikuwa nayo, haingekubali Musa kuwa mbali. Lakini vile alivyokuwa kipofu hakutambua. Lakini Jethro ndio alitambua neema Yusufu Musa alikuwa nayo. Akasema ako wapi ule aliyookoa? Akasema mtu kama huyu asiende mbali, tumpe mke, tumpe chakula. Kwa sababu alitambua. Amen.
Amen.
Tambua mtu ambaye yuko na neema na wewe utalindwa. Tambua mtu ambaye yuko na neema, malango itafunguliwa.
Amen.
Tambua mtu ambaye yuko na neema, hautakuwa na maisha ya kuforce.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Niliwaambia kuhusu kitabu cha Habakuki. Katika kitabu cha Habakuki mna maneno matatu ambayo ninazungumzia. Ya kwanza, simama kwa pengo. Simama kwa pengo, simama kwa zamu lako. Watu wengi hawatamani kusimama kwa zamu, kwa pengo. Hawana msimamo ya kwamba Mungu anapokuja akupate uko wapi. Ukisimama umechoka, umetoka hapa unaenda kutafuta hapa, unaenda huku, unaenda huku. Simama kwa pengo. Na no simama kwa pengo atakutana na Mungu aliyomwajiri kazi.
Amen. Amen.
Ya pili, ongoja jibu. Ongoja jibu inaongojewa na yule aliyokuweka kwa pengo. Kumaanisha kwamba unapofanya kazi kuna matokeo. Ongoja jibu. Hata vile ninavyofanya kuna jibu ambaye ninaongoja wakati wake.
Amen.
Inapotimilika anajipia.
Amen.
Usitafute jibu by force. Usitafute jibu kwa ujanja, usitafute jibu kwa tamaa, usitafute jibu kwa uongo, lakini ongoja jibu inapotoka, wewe mwenyewe utasema ai, Mungu asante, kwa sababu si kwa uwezo wangu, si kwa mipango yangu, si kwa uongo, si kwa tamaa, lakini inaona ni mkono wako.
Amen.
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 Usitoke kwa magoti, usitoke kwa pengo, usitoke kwa wokovu. Usichanga wokovu na vitu vingine. Kama umeamua Yesu kuwa barua, kuwa mfano.
Amen.
Lakini huko kwa wokovu tabia yako ni tofauti. Kweli huko kwa pengo. Ya tatu, paza sauti, utapokea jibu. Hawezi kusimama kwa pengo, hawezi kungoja jibu usipopaza sauti. Amen.
Amen.
Ndipo tunaenda katika maombi ya kupokea kitu tofauti, kitu unique. Ni wakati unapokuwa kwa pengo, ninasimama kwa ukweli, kwa haki, na ninaongoja jibu, kama vile Daudi anaposema ninafurahia nyumba kwa Bwana, ninasimama hadi jibu langu likue. Kwa hiyo ninapaza sauti kama vile Ana alisimama kwa ukweli. Ana hakujaribu kando. Mwanamke mmekaa na mume wako miaka, hakuna mtoto, unasema saa zingine damu yake na yangu haipatikani, haiko sawa, acha nijaribu nje. Unajaribu nje. Wewe mke wa ndoa unajaribu nje kwa sababu simama kwa pengo. Mwanaume, kwa sababu mke wako azaa, unajaribu nje. Wapendwa, tusimame katika pengo, tusimame katika ukweli, tusimame kwa wokovu yetu.
Amen.
Na Mungu atajibu maombi yetu.
Amen.
Hatutang'ang'ana na huduma, hatutang'ang'ana na maisha.
Amen.
Jina la Yesu itazidi kuonekana.
Amen.
Uko kwa zamu yako ama la? Uliamua, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Simama kwa pengo, simama kwa zamu, simama.
Amen.
Ongoja, jibu lako iko karibu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu.
Amen.
Ann hakuenda kutafuta jibu mahali pengine. Niende kwa waganga wanisafishe mwili, niende kwa waganga wanipe vitu nifua niweke ile. Hapana, usitafute jibu kwa mwanadamu, usitafute jibu kwa wachawi na waganga, lakini tafuta jibu kwa magoti. Tafuta jibu lako kwa magoti.
Amen.
Hata ikichukua muda itatimilika. Ana alipokuja akapaza sauti, Ana akasimama kwa pengo ya wokovu, Ana akakuja kumadhabahu, Ana akapaza sauti, Ana akapaza sauti, Ana akapaza sauti, Hadi sauti ikakauka.
Amen. Amen.
Aongee tena. Shida si sauti isikikwe, shida ni moyo wako uongee.
Amen.
Mungu anachunguza sauti unayotoa. Mungu anachunguza moyo.
Amen.
Moyo wako uko vipi?
Amen.
Hali ya moyo wako ndiyo hali ya kilio unacholia.
Amen.
Hali ya moyo wako ndiyo hali ya maongezi inayotoka.
Amen.
Kama una moyo mzuri itatoa matunda mazuri.
Amen.
Ann, moyo wake ulikuwa sawa kwa sababu alikuwa mwaminifu.
Amen.
Alikuwa mtiifu.
Amen.
Alikuwa mnyenyekevu.
Amen.
Alikuwa mwokovu.
Amen.
Mungu alipochunguza akasema, sasa niko lazima na matamshi unaotoa kwa maombi. Ndipo Mungu akasikia kilio ya Ann, ukinipa mtoto wa kiume nitakutolea. Wewe umeomba sana miaka miwili, mitatu, minne, kwa nini hujaona mabadiliko? Huku kwa pengo? Hiyo ni swali ya? Hata mimi ninajiuliza, niko kwa pengo? Yes, niko kwa pengo. Kweli umeongoja? Yes, umeongoja. Kweli umepaza sauti? Kwa nini sauti yako haimsifikie Mungu? Kuna kizuizi. Uombezi, kuna kizuizi. Kwa sababu Ana ni mwombezi aliyopokea maombi akapata kitu ya upekee. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayeongojea atapokea kitu tofauti.
Amen.
Kwa hiyo watu wanaoenda haraka bila kuongoja Mungu wanapata vitu ambavyo si vile Mungu aliwatayarishia.
Amen.
Watu ambaye hawatamani kuikaa kwa pengo wanaenda kupokea pepo ambayo haikukuwa yao.
Amen.
Simama kwa pengo.
Amen.
Watu wakuongelee ya kwamba angalie vile ameokoka, amebaki mbavu peke yake. Kufurahia.
Amen.
Furahia.
Amen.
Kwa sababu wokovu yako inaongelewa.
Amen.
Angalie vile ameokoka, ameparara. Furahia.
Amen.
Kwa sababu ya wokovu yako umeparara. Inatakiwa watu wakaongelea kwa sababu ya wokovu. Unaona vile aonekana tena, furahia.
Amen.
Kwa sababu sina tena katika viwango vyenu.
Amen.
Sina lazima tena munione ili mwanze kunitembelea mnitoe kwa uwepo wa Bwana. Ninapotea ili kumtafute Bwana.
Amen.
Hey. Ninaikaa nyumbani kwa Bwana. Ikaa ndani ya Mungu. Ikaa ndani ya Mungu.
Amen.
Mungu atakupa business unique.
Amen.
Mungu atakupa ndoa ya upekee.
Amen.
Mungu atakupa watoto wa pekee.
Amen.
Hawatakusumbua, hawatakuhangaisha.
Amen.
Atakupa watoto wa pekee.
Amen.
Inatakiwa watoto wako wakuwa mfano. Wakuwa mfano. Inatakiwa mume wako akuwa mfano.
Amen.
Si leo anapanda na huyu mwanamke anashuka, wewe unalia, umekosa hata kiatu ya kuvaa, Lakini anapanda na wanaume wanashuka nao, anapanda na wanawake anashuka nao. Amen.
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 Hapo hamtaki kusema amen. Pigie Yesu makofi. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu makofi mazuri. Simama kwa pengo. Simama kwa pengo. Usibanduki. Hata uchumi umekuwa ngumu, usitoke kwa pengo. Unaenda kwa waganga kufanya nini? Ndoa iko, unaenda kulemea mume wa wenyewe. Kwa nini? Si umwache, si wako. Kwa sababu unaacha mume wako, unaanza kufuata wanaume wengine ili wakusaidie onekane. Simama kwa pengo. Kwa sababu kazi inakuwa ngumu. Acha niende kwa mama fulani atengeneza nyota yangu, haninawishe. Watakunawisha sana. Ile nyota wataitakasa sana. Amen. Acha nikwambie mimi, kabla utakasa nyota, takasa moyo wako. Ukitakasa moyo wako, maombi yako inamfikia Bwana, atakupa kila ambacho unachotaka.
Amen.
Takasa moyo wako na Mungu anakupa.
Amen.
Simama kwa pengo.
Amen.
Simama kwa pengo.
Amen.
Simama kwa pengo.
Amen.
Ongoja jibu kwa pengo.
Amen.
Paza sauti kwa pengo.
Amen.
Bartimayo alipaza sauti. Alipaza sauti kwa sababu kuna mali walimweka. Alipaza sauti. Paza sauti. Paza sauti, usinyamaze. Zakaria alipaza sauti na Mungu akampa kila ambacho hakuomba. Ni kumaanisha kwamba ukikuwa mwenye moyo safi, Mungu akikujua atakupa vile ambavyo haukumuomba.
Amen.
Kama vile mimi sikuomba Mungu aniunganishe wanipe deni, lakini maombi tu ikasababisha jibu nyingine ya kunifurahisha moyo, ya kunipa amani, ya kunifurahisha, ya kuondoa aibu, ya kuondoa machungo.
Amen. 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 Amen.
Mungu wangu asikie maombi yako, akupe kitu ya upekee, akupe maisha ya upekee, akupe ndoa ya upekee, akupe watoto wa pekee, akupe amani ya upekee, akupe furaha, akupe ushindi, akupe ufahamu, akupe ukweli.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Lakini huu mwaka tutaumaliza na utukufu. Amen.
Amen.
Huu mwaka tutaumaliza na utukufu.
Amen.
Kabisa. Kwa sababu watu watamjua Mungu katika ukweli.
Amen.
Mungu usimuvalie usumbili. Never. Usiweke Mungu kwa tabia. Weka Mungu kwa ukweli. Weka Mungu kwa ukweli.
Amen.
Weka Mungu kwa ukweli. Ine Habakuki 2:4. Habakuki 2:4.
Kitabu cha Habakuki 2:4 inasema, tazama, roho yake ujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenyewe haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ukikuwa mwenye haki, wewe utajiamini pekee ya kwamba mimi maisha yangu inabadilika, kama vile ninaamini mimi hapa gorofa inaingia. Mwenye haki ataishi kwa imani yake, si kwa imani yetu. Hapana, wewe unaweza kuwa kikwazo. Kumaanisha kwamba shida yako uko mwenye haki na Mungu. Tengeneza moyo wako na Mungu, amini. Vile mnanivyonicheka leo, kesho nitavaa pete yangu, kesho na mimi nitaoleka. Haijalishi kama huko moyo safi, Mungu anakutumia mtu kama wewe.
Amen.
Wale wamesema amen wamepokea.
Amen.
Wale wamesema amen wamepokea.
Nimepokea.
Wale wamesema amen wamepokea.
Nimepokea.
Wale wamesema amen wanapokea.
Nimepokea.
Kama Uko na moyo safi kabisa, ukikuwa mwenye haki, business yako haiwezi kuanguka. Ya nani ianguke? Hapana, yako inazidi kwenda, inaenda, inaenda, inaenda.
Amen.
Hata ukifika tu umefika 10,000, Mungu anakupeleka tena viwango, unapata milioni, unafanya maendeleo, unashuka tena 100, anakupeleka tena milioni. Yako haiwezi kuanguka kwa jina la Yesu. Yako haiwezi kuanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yako haiwezi kuanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yako haiwezi kuanguka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwenye haki. Kwa hiyo utaforce maombi. Ndio kwa maana Mungu alisikia maombi ya Ana, alikuwa mwenye haki.
Amen.
Ndio kwa maana Mungu alisikia maombi ya Zakaria, alikuwa mwenye haki. Si Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Sema nimepokea neema kwa jina la Yesu.
Nimepokea neema kwa jina la Yesu.
Sema nimepokea neema kwa jina la Yesu.
Nimepokea neema kwa jina la Yesu.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako.